Nawapenda upeo. Nisaidie kumsalimia jirani yako. Nisaidie kumsalimia jirani yako. Wewe una jirani huyu hapo? Mbona unamtisha? Salamia watu wawili, watu watatu. Hapo mic yangu niingie vizuri. Ongeza kidogo kabisa. Unajua mimi sina base. Yeah. Tunasogea vitu vya katikati hapo tafadhali. Msiache ache. At least kila nani hapo kupata mtu mmoja. Amen. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu amenipea neema. Wakenya wanasema neema. Amenipea ya kusimama mbele zako. Na ninatambua uwepo wa kila mmoja mmoja hapa ya kuwa amekusudiwa na Mungu siku ya leo. Mara zote wanamuomba Mungu, kila unayemleta katika madhabahu siku husika ni mtu ambaye umekusudia asikie neno husika kutoka kwa Mungu. Na kila ambaye hujamkusudia usimlete, mpeleke sehemu nyingine ambapo Mungu amekusudia. Kwa hiyo nina uhakika wewe umekusudiwa na Bwana na utaelewa. Haleluya. Leo ni mwanzo mwisho wa mwezi, so nitaendelea na somo langu kwa nikifundisha wiki ijayo, wiki inayofuata inayokuja, lakini leo kidogo tutazungumza maneno kwa ajili ya kutiana moyo na maneno kwa ajili ya this ku close border kuingia mwezi mwingine. Kwa hiyo leo nina neno la faraja kwako. Na leo kwa sababu tuna ibada mbili hapa na ibada ya ndoa baada ya hapa tu kumaliza. Kwa hiyo nitajitahidi kukimbia kidogo na Mungu anipe neema. Nina uhakika neno hili litafanyika baraka kwako. Maana nimeomba na nimejiombea na nimekuombea. I've been here tonight, all the night for you. Nimekuwa kwa hapa usiku mzima. Nimeondoka asubuhi tu kwenda nyumbani kwangu. Kwa hiyo nina hakika na Mungu ambaye amenituma kuzungumza na wewe ya kuwa neno hili litafanyika dawa katika maisha yako. Amen, amen. Basi fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana sura ya 5. Mahubiri yangu ya leo yote yanapatikana katika hata ibada inayofuata Yohana. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 9. Yohana 5:1 hadi 9. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9 nitasoma. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na leo kuna sikukuu ya ndoa, si ndio? Na huko ng'ong'ona penye mlango wa kondoo pana birika iliyoitwa kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Sijajua leo kama kuna jamii ya wagonjwa, lakini nataka nikwambie utapona katika jina la Yesu. Haiwezekani tukaingia kwenye ndoa ukiwa unaumwa. Tukiingia kwenye ndoa utakuwa umeshapona. Mstari wa 4. Kwa maana kuna wakati, sema kuna wakati. Rudia tena. Rudia tena. Sasa wakati uliokubalika ni sasa. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliompata. Sema yeye aliyekuwa wa kwanza kuingia kwenye birika baada ya maji kutibuliwa alikuwa wa kwanza kuponywa, na huyo ni mimi. Mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo, sema naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Mwambie jirani yako, Yesu anajua hali yako uliyopitia kwa siku nyingi.
Haleluya. Anasema akijua hali aliyokuwa nayo huyo mtu siku nyingi, alimwambia Yesu leo analo neno la kukwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mwambie jirani, leo naenda kupokea spidi ya kuovertake. Kushuka mbele ya jirani yako, kuovertake biashara, kuovertake huduma. Haleluya! Kama unaelewa sema amina kubwa. Anasema yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu, sina mtu. Yesu nisaidie siku ya leo mtu huyo apokee neema. Sina mtu mimi wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yeye kumwambia, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa siku ya Sabato siku hiyo. Na hilo ndio neno la Bwana. Haleluya, haleluya. So somo langu la leo linasema jitwike godoro lako na uende. Mwambie jirani yako, jitwike godoro lako na uende. Mwambie jitwike godoro lako na uende. Mwambie kile kilichokulaza, kile kilichokupotezea muda, leo utakinyanyua tu.
Haleluya.
Bwana Yesu asaidie sana. Am I talking to somebody here? So Yesu akawa ameenda katika sikukuu. Sasa watu wanakadiria inaweza ikawa ni moja kati ya sikukuu ya Pasaka katika siku, maana kumbuka Yesu alikaa miaka ya huduma miaka 3.5. Kwa hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya mwaka ambao kulikuwa na sikukuu ya Pasaka. Akaenda katika sikukuu za Wayahudi huko. Kwa hiyo inakadiriwa inaweza ikawa sikukuu ya Pasaka au sikukuu ya vibanda. Kwa hiyo Biblia inasema akafika katika lango kule katika Yerusalemu kuna lango linaitwa lango la kondoo. Sema lango la kondoo. Sasa you can imagine lango la kondoo ni kitu gani? Ukisoma katika kitabu cha Nehemia, sitakwambia usome kwa sababu ya muda, tunaelewana watoto wa Mungu, hatutasoma. Lakini Nehemia 3:1 Biblia inasema naye Nehemia alipoanza kujenga ukuta wa Yerusalemu ulioangushwa kipindi cha Nebukadneza, alianza kulijenga kwanza lango la kondoo. Kwa hiyo ujenzi wa kuta za Yerusalemu ulianza na lango la kondoo. Kwa hiyo sio kajua hapa ndo limetajwa mara ya kwanza. Ni lango maarufu kuliko malango yote 12. Yerusalemu ina malango 12. Lakini lango kuu la kuingia katika mji wa Yerusalemu linaitwa lango la kondoo. Na hili lango, tafadhali pastor naomba nisomee ili tuangalie Nehemia sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa hiyo katika hili lango la kondoo lilijengwa kipekee na lilikuwa la kwanza. Hebu pastor nisomee.
Ndipo akaondoka Eliashibu kuhani mkuu pamoja na nduguze makuhani, wakalijenga lango la kondoo, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake mpaka mnara wa Hamea.
Asante, rudia tena.
Ndipo akaondoka Eliashibu kuhani mkuu pamoja na nduguze makuhani, wakalijenga lango la kondoo, wakazitia boriti zake, wakasimamisha milango yake.
Ndio. Aha. Aha. Ishi hapo. Kwa hiyo ujenzi wa kuta za Yerusalemu ulianza eneo linaloitwa lango la kondoo. Ndio mlango wa kwanza wa ukuta unaanza kujengwa. Kwa nini ulikuwa ni wa kipekee? Na kwa nini Yesu katika hichi kitabu Yohana anataja lango la kondoo? Kwani angesema tu kulikuwa na mtu ambaye ni mgonjwa wa miaka 38. Why anaanza kumention lango la kondoo? Hili lango la kondoo ndilo lango ambao walikuwa wanatumia makuhani kupita waliokuwa wanaelekea katika hekalu la Sulemani. Lango la kondoo ndio lango waliokuwa wanatumia Walawi peke yao kupita kuelekea kufanya ibada katika hekalu la Sulemani. Raia wa kawaida watapitiwa malango mengine, lakini lango la kondoo walikuwa wanaingia wafalme na makuhani peke yao. Kwa hiyo is a kingship and priesthood gates. Sio mtu wa kawaida anapita.
Na ndio maana ukienda airport kuna terminal 1, terminal 2, alafu kuna mageti VIP na mageti regular. Sawa sawa na hadhi yako kuna mlango wako kupita. Kwa hiyo hili ni lango la heshima lisilo la kawaida ambalo walikuwa wanapita makuhani. Kwa hiyo Yesu kama kuhani mkuu, naye mfano Melkizedeki alipita kwenye hilo lango la kondoo. Hakupita kwenye malango mengine, alipita hilo lango.
Amen.
Kuna malango mengi. Kuna lango la Naini, si mnajua eh? Lango la Naini lilikuwa maarufu ya kupitishia watu kupeleka kwenye maloloni. Mazishi. Mnajua Yesu alikutana na yule mwanamke ambaye alikuwa ni mjane na ana mtoto mmoja, na mtoto wake alikuwa amekufa, akawa wakitoka kwenda maloloni katika lango la mji wa Naini. Si ndio? Sasa lango la kondoo makuhani alikuwa anapita, lakini kwa nini lango la kondoo lilikuwa linapitisha kondoo wa sadaka ya kuteketeza? Kumbuka zamani watu walikuwa hawatoi sadaka kama sisi tunavyotoa, walikuwa wanatoa wanyama. Kwa hiyo wale sadaka wa kuteketeza, wale sadaka wa kupatanishwa, wale sadaka wa amani walikuwa wanapitia kwenye lango la kondoo. Na ndio maana Yesu kama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu alipita kwenye lango la kondoo.
Amen.
I don't know if I'm with somebody here.
Yes,
Inaweza ikawa naongea theology si ngumu. Si unajua Yohana akati anataka kumbatiza Yesu akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae nini? Dhambi ya ulimwengu. So Yesu akapita kwenye lango la kondoo kwa sababu pia naye ni mwana kondoo, lakini pia ni kuhani, lakini pia ni mfalme. Kwa hiyo alikuwa ametimiza vigezo vya kupita VIP gates, VIP lounge, kama mwana kondoo, kama kuhani na kama mfalme wa wafalme. Sema amina nzuri. Sema amina nzuri kama unaelewa. Tuko pamoja. Mwambie jirani yako leo utajitwika godoro lako na utaondoka. Kwa hiyo lango lilikuwa limewekwa wakfu, sio kila mtu anapita. Bwana Yesu asaidie sana. Sio kila mtu anaingia. Sio kila mtu atapitia hilo lango. Hili lango limewekwa kwa ajili ya makuhani. Lakini uzuri ya kuwa na wewe ni uzao wa kikuhani. Unaweza kupita kwenye hilo lango la kondoo. Sijui kama naongea na wazao wa kikuhani mahali hapa. Kama ni wewe sema ni mimi. Lakini Yesu hakuishia hapo kwenye lango. Biblia inasema akafika hata katika bilika. Kulikuwa na bilika. Hilo bilika kwa Kiebrania lilikuwa linaitwa Bethesda, au kwa Kiingereza wanasema Bethsaida. Katika hilo bilika kulikuwa kuna maji yanachemka, na malaika akija kutibua yale maji, mtu wa kwanza kuingia kwenye bilika alikuwa anapokea uzima. Sasa nini maana ya Bethesda? Bethesda Kiebrania, Kiswahili tafsiri yake ina maana nyumba ya rehema. Nyumba ya nini? Ya rehema. Kwa hiyo ili pool, ili bwawa, ili birika lilikuwa na maisha ni nyumba ya rehema. Kwa hiyo ni mgonjwa, ukienda pale unarehemika, unapona. Haleluya. Ninaongea na watu mahali hapa. Sema jirani yako, leo uko katika nyumba ya rehema. Utapokea rehema na kupata neema ya kukusaidia mwezi wa 9.
Amen.
That's why Biblia inazungumza katika kitabu cha Ibrania 4:16, si ndio? Inasema na tukikaribie kiti cha neema ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia. Kwa hiyo kwa rehema za Mungu tunasaidika. Kwa rehema za Mungu wasioweza wanaweza. Kwa rehema za Mungu walioachika wanastahimili. Kwa rehema za Mungu waliopata supplementary wanachomoa. Am I talking to somebody? Mwambie jirani yako, kwa rehema za Mungu hautabaki jinsi ulivyo. Mwambie kwa rehema za Mungu utatoka ukiwa mzima. Hallelujah. Am I talking to somebody here? Kwa hiyo kwa rehema za Mungu, we are not healed, we are not saved just by our act, good act. No, it's by the mercies of God.
And once mercy speak, every speaker become a noise maker. Rehema zikikuongelea, kila muongeleaji anakuwa mpiga kelele tu. Just put normal. We put the strings. Okay. Sema rehema zikiniongelea, kila muongeleaji wa maisha yangu anakuwa mpiga kelele. When the mercy speak, every speaker become a noise maker. When the mercy speak, when the mercy speak, when the mercy speak, when every accuser become your promoter. When the mercy speak, rehema zinavyoongea, waliokuwa wanakutukana watakutangaza kwa mazuri. When the mercy speak, rehema ina sauti isiyo ya kawaida. Maana rehema haifanyi kazi kwa sababu uko bora, inafunika udhaifu wako na inauonyesha uungu wa Mungu katika maisha yako. Ndio pale Mtume Paulo anasema si mimi ninayeishi bali Yesu ndani yangu. Maana mimi nilikuwa muuaji, mimi nimelitesa kanisa, mkiniangalia hata sifai, lakini kwa rehema na neema za Mungu nimeenda hadi mbingu ya tatu. Nina mafunuo makubwa sana kuliko mitume walionitangulia. Si mimi bali neema ya Mungu inayokaa ndani yangu. When the mercy speak, your accusers become your advertiser. When the mercy speak. Rehema zikipiga kelele juu ya maisha yako, kila adui yako atakuwa rafiki. Ninasema katika jina la Yesu, mwezi huu wa 9, kama kuna adui yako yoyote atakuwa promoter wako katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, under the anointing, every accuser will become your promoter in the name of Jesus. Hallelujah. I say hallelujah. I say hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. When the mercy speak, unqualified become qualified. Wasiostahili wanastahilishwa. Sema ndio mimi yule ninayestahilishwa na Bwana mwezi huu wa 9. When the mercy speak, when the mercy speak. Juzi alikuja kijana mmoja hapa, alisoma tiba hapa akamaliza nursing. Sasa kuna ajira zimetangazwa hapo UDOM. Amekuja kuomba, alikuwa tu sio kama wangapi za kufundisha za kuwa ma Twitter hapo UDOM, sasa huko tiba, college ya tiba. Kwa hiyo akaniambia, pastor, nimekuja kufanya interview hapa. Kwa hiyo akafanya hapo, akaja ofisini. Alikuja Ijumaa. Kwa hiyo akasema, pastor, naomba niombee kabla majibu yanatoka saa 10 leo leo. I pray for her. Nikamwambia uwe na amani. Sasa pastor, watu watatu tu watakiwa waende Olo. Na baada hapo atakiwa achaguliwe mtu mmoja. Nikamwambia kati yao kwa rehema za Mungu najua huna vigezo. Ila kwa rehema za Mungu utakuwa katikati yao. Kijana mmoja alikuwa anaitwa Benja, alikuwa hapa. Kuna kipindi alikuwa na mashetani kama yote. Tulikuwa tunamtoa hapa kanisani. Yeah, you know what happened? Kati ya wale watatu jina lake likatoka. Kati ya wale wengi watu watatu jina lake likatoka. Kwa hiyo sasa hivi hapa ameenda kufanya olo asubuhi. Jioni ya leo atatangazwa kuwa kati ya hao watatu. Na mimi nimemwambia kati ya hao watatu wewe ndio uliochaguliwa. When the mercy speak, unqualified become qualified. Wasiostahilishwa, wasiostahili wanastahilishwa. Wanastahilishwa. Hivi unadhani mimi nastahili? Si nimestahilishwa tu na Bwana. Yamkini kuna mtu asahili, yani hana hata vigezo, angalia alivyokuwa mfupi, mchungaji gani? Ndio hivyo hivyo, utake nisitake ndio nimekuwa mchungaji. Hata mimi mwenyewe sijajiita, lakini rehema za Mungu ziliniita kutoka mbali, zikanitua na mizigo. Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako Yesu kukusi. Aliniona toka mbali. I was unqualified. Mimi hapa sikuwa qualified. Sikuwa qualified. When the message speak, when the message speak, a killer can become an apostle.
Muuaji anaweza kuwa mtume. When the mercy speak, when the mercy speak, mchunga kondoo anaweza kuwa mfalme wa Israeli. When the mercy speak. When the mercy speak, Rahabu kahaba anakuwa mmoja kati ya Wanaisraeli waliotengeneza ukoo wa Yesu. When the mercy speak. Mtu mmoja aseme rehema ziniongelee. Sema kwa sauti ya juu kuliko ulionayo. Sema kwa mara nyingine. Sema mara tano. Aha. Aha. Mara ya mwisho, rehema ziniongelee. In the name of Jesus, it is yours. Imekuwa kwako katika jina la Yesu. Rehema mwezi wa 9 zikakuongelee kazini kwako. Rehema mwezi wa 9 zikakuongelee kwenye mahusiano na ndoa yako. Rehema mwezi wa 9 zikaongee kwenye biashara yako. Rehema mwezi wa 9 zikaongee kwenye utumishi wako. Nasema rehema mwezi wa 9 zikakuongelee mema. Am I talking to somebody here? When the mercy speak, ujue yatima Esther anakuwa malkia na mke wa Ahasuero. Kibinti yatima kilichofiwa na baba na mama. When the mercy speak. I love the mercy of God. Napenda rehema za Mungu. Rehema za Mungu zinatunza Bwana. Rehema za Mungu zinahifadhi. Rehema za Mungu zinang'alishaga watu. Rehema za Mungu zinaondoaga makosa. Rehema za Mungu zinauishaga watu. Rehema za Mungu zinainuaga wanyonge. Rehema za Mungu zinaketishaga watu na wakuu. When the mercy speak, when the mercy speak, rehema zinavyoongea. Rehema zikiongea, usiseme mimi sina sura nitaolewaje. Rehema huwa zinawafanya wasio na sura waolewe na wenye sura wabaki. When the mercy speak. Nimeshuhudia mabibi harusi wasioeleweka. Hadi ndugu anasema kaka yetu kapendea nini? There is a mercy speaking for that lady. Rehema zikiongelea ya kaka yenu anapigwa upofu. Anaona mrembo hata kama macho yake ni makengeza. Hey! Am I talking to somebody right here? Mtu mmoja aseme rehema ziniongelee mwezi wa 9. Glory be to God. I say glory be to God. Rehema zilivyoongea kwa Yusufu. Unajua Yusufu alikuwa ni mtoto wa pili kutoka mwisho. Alikuwa na kaka zake wazuri. Wakasema tumuue. Ujue watu wanaopanga kukuua wanadhani wanakumaliza, kumbe rehema za Mungu zinaongelesha. Fanyeni hilo jambo ili mpeleke kwenye hatima yake. Rehema za Mungu zinaweza kugeuza ubaya kuwa wema. Siku moja wale ndugu wakaenda kumsujudia Yusufu, akamwambia mimi ndio yule Yusufu mliotaka kumuua na kumuuza kwa Potifa, ndio mimi. Mlikusudia mabaya, lakini Bwana aliyageuza. Aliyageuza. Ninaona kuna jambo la maisha yako linageuka katika jina la Yesu. Nasema kuna mambo yanageuka katika jina la Yesu. Yusufu akasema Bwana amegeuza yote kuwa mema. Usipate shida na wabaya wanapofanya ubaya. Mungu huruhusu wabaya siku za ubaya ili ubaya wao kugeuka kuwa wema. Sema ee Bwana, ruhusu rehema zako ziniongelee. Kuna mtu anasema pastor, unajua mimi naenda msimu wa biashara lakini sina hata kamtaji. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, rehema za Mungu tunaziamrisha kwenye hilo eneo la mtaji na utapata. Nasema utapata katika jina la Yesu. Sema rehema ziniongelee. Kuna mtu hapa rehema zinamuongelea. Mungu akubariki sana. Rehema zitakuongelea 6 months. Mwezi huu wa 9, kama Mungu aishivyo na ikiwa mimi ni mtumishi wake alioniita kwa kizazi.com, I decree and declare rehema zitakuongelea. Nasema rehema zitakuongelea. Nasema tena rehema zitakuongelea. Kuna mabinti hapa hujaapproachiwa na unatamani kuolewa. Nakwambia mwezi wa 9 rehema zitamsemesha huyo mwanaume huko aliko na atakufuata and will approach you. Sema rehema ziniongelee. Najua rehema zikiongelee kila kesi inakuwa settled.
Unasema pastor, how come? Unajua habari za wale wanawake wawili ambao walifiwa na mtoto. Yule mwanamke mmoja akageuza, akachukua mtoto wa mwenzie kipindi cha Sulemani. Lakini rehema zilipoongea alijulikana mwenye mtoto ni nani. Ninasema mwezi wa 9 rehema zinavyoongea, kila kesi inaenda kuwa settled katika jina la Yesu. Nasema tena kesi zinaenda kuwa settled katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akawa amefika kwenye nyumba ya rehema inaitwa Bethesda au birika la uponyaji, nyumba ya rehema. Kwa hiyo watu walikuwa wanaponywa kwa rehema, na ndio maana huyu anasema mimi najitahidi kuingia, lakini kuna mtu huwa anapita mbele yangu. Huyu anayepita kuna rehema zinampa neema ya kuovertake. Sio kwa sababu labda huyu ana afya yake kidogo kuliko yeye, no. Ni kwa sababu kuna divine overtaking grace ambayo inamfanya huyu apitwe. Lakini nataka nikwambie, delay is not denial. Kucheleweshwa sio kunyimwa. Your time is coming. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hapo tulikuwa na wagonjwa wa magonjwa mengi wamelazwa katika matao matano ya Sulemani. Hasa ndani ya hiyo kulikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala, vipofu, viwete, waliopooza, wakingoja maji yachemke. Jamii kubwa ya watu. Sasa haya matao matano au section hizi tano katika matao ya Sulemani au katika ule mji wa pale ambao ni karibu na hekalu la Sulemani. Namba 5 kwa Agano Jipya inamaanisha namba ya neema. Kwa hiyo hapa tunaona rehema na neema zinafanya kazi kuleta uponyaji kwa mtu. Namba 5 namba ya neema. Kwa Agano la Kale namba 5 ilikuwa ni namba ya wajibu, responsibility, kuwajibika. Na ndio maana Agano la Kale tunahesabiwa haki inayotokana na sheria, ya kwamba nikiwajibika kwenye sheria na yapata haki. Lakini namba 5 kwa Agano Jipya tunahesabiwa haki inayotokana na imani. Kwa ile haki inayopatikana kwa imani inaitwa neema. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaongea na mtu sio hapa. Kwa hiyo kulikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa. Kwa nini jamii ilikuwa ni kubwa? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mnakumbuka Biblia inazungumza wakati Mungu anaibariki Israeli kupitia kinywa cha Musa. Musa anaambia kwamba mtakapotii hizi sheria, anawaambia baraka zitakapo, lakini mtakapozikiuka laana. Kwa hiyo haya magonjwa ni matokeo ya laana ya kutotii sheria. Wakawa wanaumwa watu wengi sana katika tao la Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utajuaje kuwa chanzo ni dhambi? Kuwa hawa watu walikuwepo pale kwa sababu ya dhambi. Ukisoma mstari wa 14, hatujausoma, Biblia inasema Yesu akaenda hekaluni akamkuta yule aliyeponywa akirukaruka hekaluni, na akamwambia usitende dhambi tena, maana litakukuta tukio baya zaidi ya lile lililopita. Kwa hiyo tunajua kilichomfanya huyu apooze kwa miaka 38 ni dhambi. Dhambi inaweza kupoozesha maisha yako ya uchumi. Dhambi inaweza kupoozesha maisha yako ya huduma. Dhambi inaweza kupoozesha maisha yako ya ndoa. Dhambi inaweza kupoozesha utukufu wako na uso wa neema. Dhambi. Hapo mbona amina zimepungua? So for 38 years he was there because of sin. Dhambi ilimfanya akae pale. Ndio mstari wa 14 anasema angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya zaidi. Lisije. Kwa hiyo sasa sawa, niliponya ukaondoka, ukajitwika godoro na ukwenda nyumbani. Ukiponywa unatakiwa urudi hekaluni kurudisha sifa na utukufu. Huyu mtu alielewa, hakwenda nyumbani, alikuja hekaluni na Yesu akamkuta akifurahia. Yesu akamwambia nimekuona hapa, lakini make sure that utende dhambi tena. Maana yake kilichokufanya uingie kwenye kupooza ni dhambi yako. Can you imagine dhambi ilimfanya mtu akae miaka 38? Kale kadhambi unakokafurahia rafiki yangu katakuingiza kwenye matatizo makubwa ya miaka na miaka. Hakuna furaha kwa mwovu, hakuna raha kwa mwovu. Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele, ni uzima na amani. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Naongea na mtu mahali.
So kama matao matano kwa kipindi hicho cha Agano la Kale ilikuwa inamaanisha kwamba ni wajibu unaotokana na mtu kuwajibika kwenye sheria, lakini Agano Jipya hatuwajibiki kwa sheria. Na maana sheria ilikuwa inasema malaika akiingia, mtu wa kwanza kuingia ndo ataponywa. Lakini Yesu akaja kubatilisha, akasema huna haja ya kusubiri malaika. Mimi nimekuja, mimi ndio utimilifu wa sheria. Ukiniamini mimi na maneno yangu, utanyanyuka hapa, utajishika godoro lako na utaondoka. Huna haja ya kusubiria tena miaka mingine hapa ili upate siku neema na rehema za kuingia huko. Mimi ndio rehema na neema. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Sasa Biblia inasema Yesu akafika katika lile tao la Sulemani, akawakuta wagonjwa ambao wako pale kwa siku nyingi. Na Yesu akijua habari ya huyu mgonjwa aliyekuwa anaumwa miaka 38, Biblia inasema alikuwa anayajua aliyekuwa anayapitia kwa muda wa siku nyingi. Anajua. Mwambie jirani yako, Yesu anajua unayoyapitia. Mwambie tena, Yesu anajua unachopitia. Mwambie kwa mara nyingine, Yesu anajua unachopitia. Biblia inasema naye alipomuona amelala, hali akijua amekuwa katika hiyo hali kwa siku nyingi. Hali akijua. Yesu alikuwa anajua mwaka wa kwanza walikuwa wanaumwa, wa pili, wa 20 hadi wa 38. He knows. Kama Yesu anajua atakuponya kwa sababu anajua. Kama Yesu anajua atakubariki kwa sababu anajua wewe unatafuta ili ule kwa siku tu, una akiba yoyote. Jesus knows your account. Yesu anajua account yako ina 02, anajua. Ina namba 1 alafu 02. Ina namba 1 na 03. Na uelewi ya kwamba nitalipaje kodi. Haelewi ya kwamba utalipaje, anaelewa ya kwamba wewe una shida ya pesa, unatakiwa ulipie frame na hauna. Anajua. Sasa si rehema za Mungu zikuongeleshe, zikupatie hicho kitu ambacho Yesu anakijua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anawaambia tu msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Msifadhaike wala msiwe na shaka mioyoni mwenu. Ndege wa angani hawapandi hawavuni, kila siku wanashiba. Vipi kuhusu wewe, utakula na utashiba? Maua yanapendeza na hamna anayevalisha nguo, lakini kila mtu anayatazama mazuri. Haijalishi unapitia nini, God will fix all of your needs in the name of Jesus. Kwa sema hali akijua amekuwa katika hali hiyo siku nyingi. Hali akijua. Yesu anajua hali ya ndoa yako. Yesu anajua hali ya afya yako. Yesu anayajua mateso yako. Yesu anajua umechelewa. Yesu anajua vikwazo vilivyokukabili. Yesu anajua vita unaokutana nayo kwenye hiyo familia na kwenye huo ukoo. He knows. Usiende mbele za Mungu kana kwamba hajui. Na ndio maana sasa nikumbusheni tu. Sio kwa maana hajui. Anajua everything you are going through. Lakini you need to remind him. Unatakiwa umkumbushe. Bwana Yesu asaidie sana. Akamuuliza swali, wataka kuwa mzima? Hilo swali alihitaji mathematics. Jibu ni ndio au hapana. Wataka kuwa mzima? Leo nakuuliza swali wewe uliokaa hapo. Wataka kuwa mzima? Wataka mwezi wa 9 usiumwe ugonjwa wowote? Wataka akaunti yako iongezeke pesa? Wataka kibali chako kiongezeke? Wataka utukufu wako uongezeke? Unataka Mungu akutumie kwa viwango? Wataka familia yako ijue jina lako? Wataka Dodoma isikie sauti ya jina lako? Wataka Mungu akutendee mema? Wataka Mungu atende miujiza na maajabu kwa mikono yako? Wataka? That is very short and clear question, and it needs a very short and clear answer. Ni swali fupi linahitaji majibu mafupi. Usitake maelezo mengi. Oh, pastor, unajua mimi baba yangu alishafariki siku nyingi. Ninakaa na mama. Tena mama mimi ndo namtunza. Yaani kihela ninachokipata hichi ndo nagawana. Mimi nasomesha na wadogo zangu. Nani aliyekuloga? Swali ni moja. Wataka kuwa mzima? Wataka Mungu akubadilishie historia ya maisha yako? Sijajua kama kuna watu wanataka.
Ujue this is prophetic. Huo ndio unabii kwako wewe. Wewe ukisema ndio iliyo heshima na kuna jambo linatokea. Wataka. Wataka. Wataka mwaka huu kuoa hata kama una pesa leo. Maana kuna vijana najua mnataka kuoa, lakini kinachowaangusha mchuzi hamna. Wewe unabaki tu kutiwa moyo wakati wa Bwana hujafika. Na unajua kabisa wakati wangu umefika, lakini tu sina mtonyo. That is a problem. So umeuliza swali, wataka? Unataka kuoa mwaka huu unaona hela? Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Wataka? Swali ni fupi. Wataka Mungu arejeshe amani kwenye ndoa yako na uwe kama malkia na mume wako mfalme? Wataka hizo kelele kwenye ndoa zinyamaze kimya? Hey! Mtu mmoja mshangilie Bwana kama anataka. Wataka. Wataka. Issue ni kutaka, kwa sababu Mungu tayari anataka.
Amen.
Unakumbuka yule mkoma akamwambia Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akasema mimi siku zote huwa nataka, na hata sasa hivi nataka takasika. Ila wewe ndio unaulizwa, je, wataka? Wataka kweli? Nazungumza na watu, kuna watu wanataka kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yao. Kuna watu kweli humu ndani wanataka kuolewa. Kama wanataka kuolewa, mpigie Yesu kigelegele. Kumbe mko wengi, na naambukiza hiyo neema ukaolewe katika jina la Yesu. Nasema ukaolewe na sio kichochoroni, tule pilau lako na uvae shela lako. Na uwe na kisima chako mwenyewe, ukanywe maji yako, sio ya kuwazima. Haleluya. Unataka? Nauliza tena, unataka? Swali ni fupi, hamna maelezo. Oh, pastor, unajua? Yaani unajua mimi maisha ninayopitia, anayejua Mungu tu. Hata kanisani mnaniona, nimeamua tu ninyamaze, hamna anayejua maisha yangu. Ila maisha yangu pastor, nikikufunulia hapa kitabu, utaanza kulia ukurasa wa kwanza na kuna peji 700. Siwezi kulia, siwezi kulia kwa sababu ya matatizo yako. Nitalia kwa sababu ya ukuu wa Mungu anaweza kutatua matatizo yako. Wewe nitamwangalia huyo shetani hapo nitalia kwa sababu hajielewi. Hajajua kuwa Mungu wako ana nguvu ya kufanya chochote kile. Je, kuna jambo gumu gani gumu la kumshinda Mungu Baba? Lipo. Wataka kuwa mzima? You need it. If you need it, take it. Kama unataka upate katika jina la Yesu. Nasema kama unataka upate, upate hiyo ndoa, upate hiyo kazi, upate hicho kibali, upate huo mradi, upate huo mtaji, upate kile unachokitaka. Na baada ya leo huyu ndugu yetu kubariki ndoa, ninaona wengine hapa wote mtaambukizwa neema ya kubariki ndoa. Mimi ninaona kuna watu watabariki ndoa kabla ya mwezi wa 12. Hukuwa na mawazo, lakini kwa sababu umetaka upate katika jina la Yesu. Am I talking to somebody here? Ninaongea na mtu mmoja. Wataka kuwa mzima? Ujue Yesu anataka conversation. Ili swali lilikuwa sio kwa maana Yesu angeshindwa tu kwenda kumwekea mkono hapo anyanyuke. Yesu alikuwa anataka conversation na kuonyesha na kutazama kiwango cha uelewa wetu juu ya nguvu na mamlaka yake. Akasema wataka. Huyu mtu akajibu, lakini hakujibu sawa sawa. Yesu anataka msemezane, lakini usemezane kwa hoja. Hajasema tu lete makelele, lete matatizo yako. Amesema leteni hoja zenu zenye nguvu mpate haki yenu. Kwa hiyo hoja hapa ilikuwa ndio. Sio hakuna wa kuniingiza birikani maji yanapotibuliwa. Hiyo sio hoja. Bwana Yesu asaidie sana. Nasema tena, Bwana Yesu asaidie sana. Mwezi wa 9 ni mwezi wa kupata haki inayopatikana kwa imani.
Amen.
Hiyo iandike, ndio nakutangazia mwezi wa 9 utakapokuwa. Ni mwezi wa kupata haki inayopatikana kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo kama unaamini Mungu anaweza kufanya hicho kitu, ukiamini utapata haki ya hicho kitu na utakichukua, kitakuwa cha kwako. Huyu mtu alipoulizwa ile swali, wataka kuwa mzima, akasema, akajibu, sina wa kunitia wapi? Birikani. Sina wa kunitia birikani. Kama hakuwa na mtu wa kumtia birikani, ina maana kulikuwepo na watu waliokuwa wagonjwa pale, waliokuwa na ndugu zao ambao maji yakitibuliwa wanawachukua wanawatupia kwenye birika, ila yeye hakuwa na mtu. Swala jibu alilikosea kujibu, lakini maelezo yake ya matatizo yako sawa sawa. Ni kweli akili yake ilikuwa inatazamia birika kutibuliwa, na Yesu anasema wataka kuwa mzima, ni lazima wamwambie ya kwamba sina kuniingiza wapi? Birikani, kwenye nyumba ya rehema nipokee uzima. Sasa Yesu huyu mtu anasema sina kunitia birikani. Maana yake kuna watu walikuwepo walikuwa wanawatia ndugu zao birikani. Kuna watu wana connection wewe huna. Kuna watu wanajulikana na mabosi wewe huna. Kuna watu majina yao yana nguvu hapa mjini, wewe huna jina, lakini unalo jina moja lipitalo kila jina. Is enough of Jesus. Inatosha kuwa na Yesu. Sasa ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Ujue matatizo ya kudumu huwa yanawakimbiza marafiki katika maisha ya watu. Huyu mtu bila shaka alikuwaga na mtu wa kumwingia birikani, kwani alijileta mwenyewe kutoka nyumbani? Yaani ajilete na godoro aeke pale alale miaka 38. Alikuwa na mtu, na bila shaka alikuwa anamleteaga chakula. Yaani alikuwa na ndugu wa kumletea chakula ili aendelee kusurvive. Unajua ukiwa hospitalini ndugu anakuletea letea msosi msosi. Lakini hakuwa na ndugu alikuwa anakaa pale kusubiria majira. Kumbuka Biblia inasema kuna wakati malaika alikuwa anakuja. Kama ndugu zake alikuwa anakuja, maisha alikuwa ana miss the season. Walikuwa wanapishana na majira. Kuna wakati malaika alikuwa anakuja na kutibua yale maji. Sasa hawa ndugu wenyewe hawakuwa hawaelewi majira wala nyakati. Kwa hiyo akasema sina kuniingiza birikani. Matatizo huwa yanampa mtu brand. Yaani matatizo yanaweza kukupa jina, ukaitwa jina sawa sawa na tatizo lako. Yule mama anayebadilishaga nyumba za kupanga mjini. Yule mama, juzi nilisimulia habari za kijana mmoja kanisa fulani nilikuwa nimetoka huko. Huyu kijana tangu mimi ninaenda huo mji, amepanga hiyo nyumba na hicho chumba. Amekuja ameoa, yuko kwenye ile nyumba na hicho chumba. Sasa hivi sijui ni miaka sasa 6 tangu aoe tena, yuko kwenye ile nyumba na iko chumba. Nikamuuliza rafiki yangu yule anakaa wapi? Sasa yule bwana anakaa pale pale kilabuni. Pale karibu na vilabu vya pombe. Nikasema hata ameoa bado anakaa na zile kelele za walevi, kwani pale hamna nyumba nyingine za kupanga? Sasa can you imagine hadi yule mtu sasa ndo baba mwenye nyumba sasa atakuwa anakusanya kodi. Alafu utakuwa unaniletea. Kwa hiyo unakuwa father house. Lakini pia nawe unalipa kodi. Tatizo linaweza kukupa jina. Tatizo. Bartimayo mwana wa Timayo, muombaji kipofu. Rahabu yule kahaba. Zakayo mfupi wa kimo. Muulize jirani yako, umepewa jina kutokana na tatizo lako? Mtazame vizuri usoni. Mwambie umepewa jina kutokana na tatizo lako. Si yule kijana anayenuka madeni hamjui? Anadaiwa vikoba vyote vya hapa Ng'ong'ona. Sakosa anadaiwa na nyumba yake imeshaikwa ex. Benki wanataka kuichukua. Hamjui? Yule kijana anaye approach mabinti wote. Hamjui? Mwambie jirani yako, una jina gani umepewa linalosababishwa na matatizo yako? Lakini hilo tatizo leo siliondoke katika jina la Yesu, ili ubadilishiwe jina. Heri jina zuri kuliko, heri kupata jina zuri kuliko kuwa hata na mafuta marhamu. Heri jina zuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Matatizo huwa yanamfanya mtu kuona matatizo na sio kuona ukuu wa Mungu. Yaani matatizo ya muda mrefu humfanya mtu kuona matatizo na sio kuona ukuu wa Mungu. A long time problem make a person to see the problems than the goodness of God, than greatness of God. Matatizo ya muda mrefu humfanya mtu kuona matatizo, ukubwa wa matatizo kuliko ukuu wa Mungu wake. Na ndio maana Yesu anaambia wataka kuwa mzima, yeye anachomjibu sina wa kunitia birikani. Maana yake alikuwa hawezi kuona ukuu wa Yesu. Ngoja nikwambie, Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania sura ya kwanza, ukisoma mstari wa 14 huko na kuendelea, inazungumzia ukuu wa Yesu Kristo. Anasema ni nani kati ya malaika aliyeambiwa na Mungu umeketi mkono wa kuume wangu mimi? Hakuwepo malaika yote isipokuwa Kristo Yesu ndo ameketishwa mkono wa kuume. Maana Kristo Yesu ni bora kuliko malaika, lakini yeye anakaa na kumsubiria malaika atibue maji, wakati Yesu ni mkuu kuliko hao malaika. Yesu mwenyewe malaika walienda kumtumikia. Si mnajua hiyo habari? Baada ya Yesu kujaribiwa, malaika wakaja nini? Wakamtumikia. Sasa huyu anaangalia malaika, lakini angalia ukubwa wa huyo Yesu aliyekuja pale mahali. Utasoma mwenyewe katika kitabu cha Ibrania sura ya kwanza 13 14. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya nyayo za miguu yako? Je, hao sio roho watumikao wakituhudumia sisi tunaorithi wokovu? Bwana Yesu asaidie sana. Ninaongea na mtu mmoja. Kwa hiyo alikuwa na shauku ya kuingia birikani, lakini hakuwa na nguvu za kugombania lango la kuingia birikani. Matatizo muda mwingine yatakutia shauku tu, lakini sio kukupa nguvu. Unasema natamani na mimi ningekuwa na kagari, natamani na mimi ningekuwa na nyumba yangu, lakini huna nguvu, unaishia kutamani. Matatizo huwa yanamfanya mtu aishie kutamani. Muulize jirani yako, umeishia kutamani? Muulize tena, umeishia kutamani? Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alichomjibu ni kitu kimoja: simama, jitwike godoro lako na uende. The problem that take a 38 years removed in a single minute by a few words. Jitwike godoro lako na uende. Maneno manne: simama, jitwike godoro lako na uende. Huhitaji maneno mengi ya mchungaji ili wewe kubarikiwa. You need to take one word na kuliamini, na inaweza kutengeneza muujiza wa maisha yako yote. Just one word. Jitwike godoro lako na ufanye nini? Na uende. Jitwike godoro lako na uende. Simama. Kuna wakati you need to come out from that bed. Uamue kuwa kuanzia leo my life will never be the same. Kuanzia leo sitakaa tena hapa chini, mimi sio hiyo leo. Kuanzia leo sitaitwa tena aliyetaabika. Kuanzia leo. Na unaamua kuchukua hatua na kwenda. Kuna watu hawakuapply hata kazi zilizotangazwa za ualimu hizo siku za karibuni. Ukimuuliza sababu anasema pastor, kwanza wako watu wengi. Alafu mimi nimesoma Kiswahili. Nikamwambia mbona na ajira za Kiswahili zipo? Lakini sababu tatizo umeshalikalia siku nyingi, unasema ndio eneo la kupata usingizi. Yaani mimi sina haja tena ya kuondoka hapa, mradi naweza kupumzika, kulala hapa, kupumzika nikae. Kuna stori za wagonjwa wenzangu hapa zinanifurahisha. Uje kuna watu mnafurahishwa na watu wenye matatizo kama ya kwako. Unasema mbona tuko wengi, msiba wengi ni sherehe. Yaani ni harusi. Mbona hata yule hajapata kazi? Yaani hapa Ng'ong'ona pastor ameajiriwa huyo mmoja. Kwa hiyo msiba wengi ni sherehe. Naona watu hamna tatizo, hamna tatizo. Lakini always unaota unaenda kuajiriwa sehemu kazini. Always unaota unafundisha wanafunzi. Na huku maana yake wewe hatima yako imefungamanishwa kwenye hiyo kazi. Just chukua hatua, apply once more. Sisi wengine hata hatujawahi kuota tunafundisha. Mimi hata nilipomaliza kazi na nilikuwa najiona mimi kwa kweli sio mwalimu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naota natoa pepo. Nilikuwa naota nahubiri. Ndio ndoto zangu, nakomboa watu. Is that is my dream.
Kwa hiyo sikuwahi kuota mimi nashika chaki. Leo ukinipeleka darasani, niende darasani kwenye shule yoyote ile, niwakute walimu nawaonea huruma. Ni kweli wanapata mshahara, wengine wana magari, lakini mimi naona ujue, yani mimi mbona nina hiyo professional, lakini mbona nikikaa nawaonea huruma. Miss, I'm not planted in that. Nilisoma tu kwa sababu maalum. Yamkini nilisoma ili nijue Ng'ong'ona ilivyo, alafu nije kuwa mchungaji siku za usoni. Sikusoma ili niwe mwalimu. Sio kila unachokisomea kimebeba hatima yako. Vitu vingine unasoma ili ukutane na mtu mmoja tu pale ambaye atakupeleka kwenye hatima yako. Hausomi kwa ajili ya kupata career, unasoma kwa ajili ya kumpata career. Sijui kama nimeeleweka. Hausomi ili upate taaluma, unasoma ili kumpata mbeba hatima. Yaani unaweza kukutana na mtu, yamkini ni mdada. Yaani Mungu asana nakupeleka hapo ili ukutane na mke wako. Yaani miaka 3 unasoma UDOM, miaka 4, lakini unachokisomea hakina maana na maisha yako. Kumbe Mungu anaenda kukutanisha na mke wako, kwa sababu usingekutana naye huko na mtumbo. Kwa hiyo Mungu anasema na kwa nature yako lazima nikukutanishe na mtu ambaye kidogo ana elimu, kwa sababu ya hatima unataka kufika. Sasa nakupeleka ukasome UDOM. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili unasoma, Mungu nikitoka hapa ninapata ajira. Unatamka na kujitabiria. Aliyokuambia utapata ajira ya ualimu nani? Aliyokuambia utakuwa daktari nani? Kumbe utaenda tu kuwa mkulima, lakini mkulima wa mashamba makubwa ya nyanya, utaingiza mabilioni, lakini utakutana na mwanamke ambaye yuko lazi kwenda shambani na kuvaa gambuti, hana muda wa kujipodoa. Utakutana naye, Mungu asa nenda, utakutana na mke wa hatima yako huko. So we are not studying to get a career, we study to receive a destiny career. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Kuna watu wamekuja UDOM, ukiwaambia hivi wewe umekuja UDOM kufanya nini na umemaliza na uko hapa. Ngoja nikuulize swali. Kwani diwani wetu wa hii kata aliyomaliza muda wake, si amesoma UDOM? Wewe unadhani angekuwa hajaja UDOM, angekuwa diwani wa Ng'ong'ona? Alisoma UDOM, akawa anauza mafuta tangu tuko mwaka wa kwanza. Bahati nzuri nimesoma naye darasa moja. Anauza vimafuta pale, mafuta haya ya mapikipiki. Anaweka kwenye vimfuko, akitoka kule anakimbia anakuja kuangalia, anatoa mafuta yake, bodaboda wananunua huku, anasoma huku, anapata bumu. Alipomaliza akaweka kistationery, sisi wengine tumerudi zetu huko vijijini kwetu. Baadaye akakaa akaanzisha mfuko wake wa kukopesha, huyo huyo akakopesha kopesha, mambo yamekuwa mazuri. Ghafla ghafla watu wa Ng'ong'ona akasema uwe diwani wetu. Akawa diwani. Leo hii ana maisha yake, anafanya kila kitu chake hapa Ng'ong'ona. Lakini unadhani kwa sababu Mungu alimleta hapa si ili aende kuwa mwalimu. Na hata sio mwalimu. Yupo zake tu, leo ni mfanyabiashara. Ukiuliza, je, ile ngeli, ile context, sijui phonetic aliyosoma, ile professionalism, ile ME aliyoisoma, ile LG aliyoisoma anaitumia hapo? Hamna. Curriculum and measurement and evaluation anaitumia? Hamna. Mtu mmoja juzi ni kameramani akapiga picha akasema nimesoma kishazi, akauliza watu, hivi mnaona kishazi kwenye kamera hii? Maana sasa hivi nimpiga picha tu kameramani. Akauliza tu, mnaona kishazi tegemezi? Mbona hakijanisaidia? Mimi nikamwambia nakiona hicho, wewe fungua fungua boti utaona kishazi tegemezi huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie jirani yako, simama, jitwike godoro lako na uende. Pigie Yesu makofi ya ibada. Ubarikiwe sana madam. Jitwike godoro lako na uende. Bwana Yesu asifiwe. Haya madam hapa. Si mnajua madam naye alikuwa na godoro lake aliyolala kwa muda mrefu. Godoro la kwenye ndoa. Ndoa anayo, cheti anacho, lakini ndoa hana. Ndoa imekuwa ngumu hadi kakimbia huko mjini Arusha. Kaacha huko jumba zuri la mume wake na aliyopewa huko gorofa kabisa, kaacha akaja kufundisha shuleni kwangu Shalom Daycare. Siku moja nikamwambia madam, jitwike godoro lako uende. Huyo mume ni wa kwako. Nikamwambia lete cheti chako cha ndoa, akaleta. Nikawa nakilalia mimi kwangu kitandani. Nikasema wewe kitanda, huyu binti yangu atarudi kwenye kitanda chake na mume wake. Hazikufika siku ngapi akamwambia pastor, leo nimepigiwa simu, baba watoto Kantumia na kahela hapa 50,000, tugawane basta. Tugawane. Maana naona mawasiliano yameanza kurudi vile. Tukagawana na mimi nikala. Mshirikishe mkufunzi wako mambo mazuri pia. Sio matatizo mnakuja kutushirikisha. Mema yakitokea mnatuacha. Bwana sasa nikala, ikaja nyingine tukala. Baadaye mume wake akamwambia rudi mke wangu nyumbani. Wakarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani hakurudi tu nyumbani, akapata na kazi ya kuajiriwa. Akapelekwa huko Songea ndani ndani kama mwalimu. Lakini akasema mimi namtaka Pastor Kabelege nisikilize injili yake. Akapambana akapata uhamisho, leo anafundisha Ngong'ona shule ya msingi. Yuko hapa. Na ndoa imerudi. Na mume wake mlimuona hapa. Ni mtu maalum. Sitaki kuambia umaalumu wake, lakini ni mtu maalum. Bwana amemuinua sana. Mambo yake ni mazuri. Jitwike godoro lako na uende. Stop crying and start believing. Acha kulia, uweze kumwamini Mungu. Amini kila neno linalotoka katika kinywa chake. Nasema tena, jitwike godoro lako na uende. Amini neno, pokea baraka. Amini neno, pokea uponyaji. Neno lake ni roho tena ni uzima. Neno lake ni kali kupita upanga ukatao kuwili. Neno lake linaweza kukausha mateso ya muda miaka 38. Neno lake linatoka na likitoka lirudi bure. Analituma neno lake kutuponya na kututoa katika maangamizo yote. Neno lake haliponyi tu, lakini neno lake linatupa nguvu ya kubeba godoro na kuondoka. Yesu atusaidie sana. Nasema Yesu atusaidie sana. Am I talking to somebody? Naongea na mtu mahali hapa. Biblia inasema mstari wa 14, mstari wa 14 anasema in the book of 14, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Baada ya hayo Yesu alimkuta wapi? Hekaluni. Sema hekaluni. Sema baada ya yote nitarudi hekaluni. Baada ya kupata hiyo ndoa nitarudi hekaluni. Baada ya kupata promotion kazini nitarudi hekaluni. Baada ya kupata mke, kupata mume, kupata watoto, kupata kazi, nitarudi hekaluni. As a pastor nime experience watu wengi hapa ninawaombea wanapata kazi. Na sasa pastor nitakusahau, mimi siwezi kukusahau, nitarudi. Kapata kazi mwaka wa kwanza yuko zake huko anakula maisha. Mwaka wa pili hana mpango. Tena akiniona nimeposti, ha pastor Mungu akubariki sana. Na sasa hivi huyu alisahau kabisa, sasa pastor niombee, yani nikipata kazi nitakukumbuka. Lakini amenisahau. Na mimi nasema yoyote mwenye mpango wa kunisahau hatapata kazi. Hapo mtaenda kuweka discussion, pastor na laani yule. Sijui nini. Ni bora niwe hivyo. Kwa sababu ninyi mnakuja mnaweka nadhiri mbele za Mungu. Biblia inasema uwekapo nadhiri ufanye haraka kuitoa, kuitimiza. Utafananishwa na mpumbavu na mjinga kama utaitoa nadhiri yako kwa wakati. Haiwezekani wewe umeajiriwa miaka 6, miaka mingapi kwa neno la mchungaji, mambo yako yalikaa sawa. Alipokaa umemsahau na unataka huyo mchungaji tena akubariki. Oh, tena akupigia simu, Pastor, ninataka kuoa, niombee Mungu anifanyie wepesi kwenye ndoa. Ameshasahau kuwa aliniambia nimuombee apate kazi. Huyu mtu baada ya kuponywa akarudi hekaluni kumpa Mungu sifa na utukufu. Sijui kama ni wewe mmoja wao wale watu ambao watarudi kumpa sifa na utukufu Mungu. Am I talking to somebody? Ninaongea na wewe. Utarudi kweli? Hata kama ukiwa Mwanza utarudi hapo kusema pastor, ninatenga safari maalum nije tu kumshukuru Mungu. Mwingine anatenda sasa, pastor, mimi sina nguvu ya kuja kumshukuru Mungu. Mbona wakati unalia tulikuwa tunakuona na sisi tulikuwa na nguvu ya kukuombea. Lakini ulipopata muujiza huna nguvu tena ya kuja kusimama. Sasa pastor, mimi tu nakushukuru wewe tu, sitaki kuja kushukuru madhabahuni. Mimi ni kuhani wa madhabahu. Unapokuja hapa kushukuru, wengine wanatiwa moyo na wengine wanazidi kuamini. Watu watakapoona matendo ya Mungu watamtukuza Mungu. Usinishukuru kibinafsi. Sijui kama unanielewa. Akarudi hekaluni. Mnakumbuka yule aliyoponywa na Petro na Yohana hekaluni? Biblia inasema akaingia hekaluni akirukaruka, Akimtukuza Mungu, na watu wote wakashangaa, wakastaajabu yale matendo makuu ya Mungu. Kuna watu watastaajabu na watamtukuza Mungu tena hata kama waliacha kumtukuza Mungu, kwa sababu kuna mtu alitendewa akarudi hekaluni. Yesu atusaidie sana. Am I talking to somebody here? Naongea na mtu mahali hapa. Sema leo najitwika godoro langu na ninaenda. Sitakaa tena. Sitakaa tena kwenye birika. Leo nitaondoka, nitaenda kwenye hatima yangu.
Amen.
So there is a lot of reasons that make you to remain in the same spot for a long time. Viko vitu vingi vinavyokufanya ukae eneo moja kwa muda mrefu. Lakini sio muda wangu kuzungumza hivyo vitu. Miaka 38, namba moja nimesema ni dhambi. Namba mbili ni hofu. Huyu mtu anaambiwa jitwike godoro lako uende, anaambiwa unataka kufanyiwa nini? Anasema sina wa kuniingiza birikani. Namba tatu, kuwategemea wanadamu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Atafananishwa na fukara nyikani. Kuna watu umekuwa fukara nyikani, umekuwa fukara kwenye biashara, umekuwa fukara kila eneo, kwa sababu umewategemea wanadamu. Na Biblia inasema amelaaniwa. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Wewe umekaa hapo unategemea hela ya urithi, unategemea hela ya baba yako ya kustaafu. Shame unto you. Mungu hakuwahi kutangaza baraka inayotokana na hela ya kustaafu. Mungu amesema atabariki kazi za mikono yako, atabariki mifugo yako. Sasa unafuga mbwa na mbwa hayupo miongoni mwa mifugo ya baraka. Unapaka. Kwa nini wasikwambie mchawi wewe? Hiyo sio mimi. Amekwambia atabariki kondoo, ng'ombe, mbuzi na maongeo ya mifugo yako. Kwa hiyo sababu nyingine sababu watu wakae miaka mingi hawaoni mkono wa Mungu because they depend on men. Wanamtegemea mwanadamu. Mtu mmoja akaja, mchungaji mmoja akaambia, "Pastor, hivi unamfadhili?" Nikamwambia ninao mfadhili. Ni nani? Nikamwambia neno la Bwana. Yeye alijua labda mimi nina mzungu somewhere anayenisapoti. Nikamwambia mimi sina mzungu yoyote. Naliamini neno, natenda neno, nashika neno, na neno linaniletea miujiza. Linaniletea pesa, litaniletea kila ninachokitaka. Acha kutegemea wanadamu. Acha kutegemea sio mume, kutegemea nani? Depend on God. Lakini sababu nyingine inayowafanya watu wakae hivyo ni kwa sababu ya kufinyiliwa na adui. Tuseme ni kuonewa na nguvu za giza. Kuonewa na nguvu za giza zinaweza kumfanya mtu akae in one spot for a long time. Biblia inasema Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, I think 10:38, inasema habari njema za Yesu Kristo, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Na Yesu akatenda kila neno jema na akiwafungua wote walioonewa na yule mwovu shetani. Kwa hiyo watu wengine wameonewa na mwovu shetani, ndio maana wamekaa hapo kwa muda mrefu. Sio watenda dhambi, ni wa haki, wana haki wa Mungu, lakini because of the devil, devil of your family, shetani wa nyumbani kwenu, shetani wa familia yako, shetani wa kazini kwako, amekusababisha kuwa hivyo ulivyo. Yesu atusaidie tena. Sema leo ninajitwika godoro langu na ninaondoka. So what the devil do, shetani anachokifanya, huwa anakufunika wewe ili usione hatima yako. Yule mtu hatima yake ilikuwa ni, yani alikuwa anaona hatima yangu ni kupona tu. Habari ya ndoa, habari kama atakuja kuwa na watoto, habari kama atakuja kuwa mtumishi ilishafutika. Yeye alikuwa anaona hatima yake hapa, birika lichukuliwe niingie. Lakini Yesu alipomfungua hakukaa tena pale. Misi baada hapo aliendelea na maisha yake. Nampenda Bartimayo, maana baada ya kufunguliwa Bartimayo kipofu alifuatana na Yesu, na miongoni mwa mitume, ukitoa mitume 12 waliohubiri injili katika nchi za Asia huko India, inasemekana Bartimayo naye alikuwa mwinjilisti huko, akahubiri. Alipopona akatafuta kujua kusudi la Mungu. Kuna watu wakipona wanadhani wamepona ili waendelee na maisha yao ya kawaida. Pona ili kujua kusudi la Mungu ni nini baada ya hapa. Simama kwa miguu yako. Thank you Jesus. Hallelujah. Akamkuta hekaluni, akamwambia umekuwa mzima. Tazama umekuwa mzima. Akamkuta hekaluni. Akamkuta hekaluni. Mungu anataka kukuta hekaluni. Anataka kukuta hekaluni. Na hataki akukuta hekaluni tu.
Kwa sababu umepona. Anataka kukuta hekaluni ukiwa na magonjwa yako. Maana kuna watu Yesu aliwaponya akiwa hekaluni. Kuna mwanamke mmoja alikuwa amepindana akiwa hekaluni, na Yesu akasema, je, huyu si miongoni mwa wana wa Ibrahimu? Akampona yule bibi aliyekuwa na kibiongo na akapona. Kwa hiyo be in the altar of God, kuwa madhabahuni pa Mungu. Eza unaumwa, ukiwa mgonjwa ndio utapona, na ukipona endelea kubaki hekaluni. Bwana Yesu asaidie sana. Ninaongea na watu mahali hapa. Shike jirani yako mkono, mwambie ni wakati wako wa kuinuka tena, wa kuinuka tena, wa kuinuka tena, wa kuinuka tena. Mwambie inuka kutoka kwenye kila eneo la maisha yako. Inuka, inuka, jitwike godoro lako na uende. Jitwike godoro lako na uende. Jitwike godoro lako na uende. Pigie Yesu makofi. Thank you, Jesus. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Thank you, Jesus. He deserves the glory. Tunamwabudu yeye Mungu atupae neno ambalo kwa hilo neno tutatoka katika mateso yetu. Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Nyanyua mikono yako kwa Bwana, mwambie Bwana, twakupa utukufu.